Tunauliza mwanamke, unajuaje kama unampenda mume wako?
Mm.
Yani kuna mambo mengi sana ambayo ukiyafanya physical kwa watu wengine wakiona, lakini pia ukifanya mkiwa ndani peke yenu, vinaashiria kwamba ni kwa kiasi gani wewe unampenda sana mume wako, si ndivyo?
Mm. Okay.
Sawa, sasa leo tunapita kwenye andiko fulani la kungwi. Unajua kungwi?
Mm.
Kungwi tunaita ni wafundaji. Wafundaji manake ni wafunzaji, yani watu wa mafunzo.
Mm.
Yeye anaitwa Irene Mbowe almaarufu kama Bembeleza.
Mm.
Anapatikana kwenye mitandao yake. Watu ukiandika hivyo Irene Mbowe, yeye anawafunda sana wanawake, haswa haswa ambao wapo kwenye ndoa na wanaotaraji kuingia ndoa.
Okay. Mm.
Ana maandishi mazuri sana. Sasa juzi pia hapo juzi kati aliweka mada akauliza wanawake, unajuaje kama unampenda mume wako?
Mm. Okay.
Kitu cha kwanza Irene amesema kama unamfanyia usafi wa mwili wake,
Kumuogesha.
basi unampenda sana mume wako. Ndio, kumfanyia usafi wa mwili ni nini?
Ah. Kumuogesha, kumsafisha masikio, kumnyoa nywele.
Yes. Masikio tu. Zipi?
Nywele zinafahamika.
Kama unamfanyia usafi wa mwili wake, unampenda sana mume wako.
Mm.
Kuna zile siku ambazo hampo bize, mpo nyumbani, ni weekend, unamchukua mume wako, unaenda naye bafuni, unamfanyia usafi.
Mm.
Usafi unajulikana ni usafi upi.
Mm.
Basi kama kwenye ratiba zako za maisha yenu ya kila siku, wewe kama mwanamke unafanya hivyo kwa mumeo, basi jua kwamba unampenda sana mume wako, manake unajali pia kuhusu usafi wa mwili wake.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Lakini kitu kingine pia akasema kama unamfanyia
Mm.
massage ama kumsinga walau mara moja kwa mwezi.
Mm.
Yaani ndani ya mwezi lazima umfanyie massage mume wako. Yaani inategemea na nyie muda wenu, mna muda kiasi gani, mko busy kiasi gani, lakini at least mara moja kwa mwezi kama unamfanyia massage mumeo, kumtengenezea mwili wake kuwa katika hali nzuri, basi unampenda sana mume wako.
Mm. Yes. Na ile kwenye ya kwanza ile mara nyingi wengi sana huwa wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu unaona kama "Ai, mwanaume hili bana."
Ya kuwafanyia usafi ni haki yake mwanaume kufanyiwa usafi na wewe.
Eh. Mm.
Unajua wanawake ukishaweka kichwani kwamba wanaume sio watu ambao wanakuwa, utajua kwamba unatakiwa kumhudumia kama mtoto wako. Unajua kwamba wanaume hawakui, eh?
Mm.
Kuna ule usemi unasema huko nje kwamba mwanaume ni mtoto wa kwanza wa mke wake.
Mhm.
Wengine wote wanakuwa, watajitegemea, watajifulia na kila kitu, lakini mwanaume analelewa vile vile alivyotoka kwa mama yake, ndivyo anaenda kulelewa vile vile kwa mke wake na zaidi siku zote za maisha yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo tulinoti sana, wanaume wanatakiwa kufanyia usafi, sio wajifanyie usafi.
Sawa.
Ni mume wako, mtunze.
Mm.
Yaani kama unampenda sana hivyo vitu utaona tu automatic mwenyewe unataka kumfanyia.
Afu kwetu ipo tu simple kuliko hata kwao.
Kweli?
Mm. Kufanyiwa usafi.
Kwamba sisi tuna complication sana.
Yeah. Kwangu mimi naona kama ni dakika 2 tu namaliza naendelea na shughuli zangu.
Okay.
Mm.
Lakini cha tatu ambacho pia kinakuwa na ukakasi sana ila ni kizuri.
Mm.
Wanawake, kama huwa unamuomba mume wako mara nyingi au mara kwa mara tendo la ndoa kwa maneno ama kwa vitendo, unampenda sana mume wako.
Mm. Mm. Mm.
Huwa mnaombwa?
Yaani mimi nikiombwa ndo ananipenda.
Yes, yani miongoni mwa sababu zina, kwa sababu unajua hii pia ni ngumu sana kwa wanawake, asilimia kubwa ipogo hivyo.
Mm.
Kumwambia mwanaume leo na uhitaji. Yani ni kitu fulani ambacho kimewekwaga kama ni kigumu sana.
Mm. Ni watu I mean, ni jinsia ya kiume ndo inapaswa kuweza kuanzisha hizo mada.
Na mara sio inapaswa, wote tunatakiwa kusema, lakini ilivyo ni kwamba wanaume huwa tunataka, tunaona wao wana make a move mapema sana.
Ah, imekaa hivi. Mm.
Sisi labda tu kujiongeza kwa kuvaa kanga moja nini vile, kilala unageuka geuka sana hivyo, lakini sio kwamba direct mume wangu mimi nahitaji hivi.
Mm. Mm. Yes.
Wanawake wengi hawasemi.
Mm.
Unaona? Lakini kumbe unaambiwa kama unampenda sana mume wako, manake unataka haja zako zote adhikizi yeye. Hivyo ni unatakiwa kumwambia mume wako mara kwa mara, sio mara moja.
Mm. Na hata hivyo si tulizungumzia hapa kwamba mwanamke ndo anayefanya mapenzi.
Nyie mnafanya nini?
Sisi tunashiriki tu.
Ni kweli, kwa sababu pia hata niliwahi soma sehemu inaonyesha kwamba kwenye kushiriki tendo mwanamke anaenjoy zaidi kuliko mwanaume.
Mm. Eh, ndiyo.
Lakini sijui kwa nini wanaume wanapenda sana kuliko wanawake.
Ndo hivyo. Mm.
Sijui, pengine siku tukipata mtaalamu pia atatuambia.
Mm.
Lakini kitu kingine Irene Mbowe anatuambia kama unampikia chakula kwa mikono yako, chakula akipendacho walau mara 5 kwa wiki.
Unampenda sana mume wako.
Ah, sasa mimi mbona nitakufa? Napenda wali. Kwa kila siku hizo tano inabidi anipikie.
Milo kwa siku ni mitatu. Kwa hiyo kwenye, unajua milo mitatu kwa wiki ni inakuwa milo 21.
Ah, milo tano.
Hawezi kushinda kukupikia mara 5.
Ah, okay, nimeelewa.
Umeelewa eh?
Mm.
Yani uko busy ni kweli. Kazi yako ngumu ndio, lakini tafuta angalau. Wewe unajua make tu kwamba mimi kila jioni lazima nimpikie mume wangu. Mbona inakuwa simple tu.
Mm.
Tena sio kumpikia, mpikie chakula ambacho mume wako anakipenda. Maanake unamjali, una furaha naye.
Mm.
Unapoanza kumpikia kwanza chakula kizuri, unafanya mambo yote yaende vizuri.
Yes.
Hata mkiingia ndani, mtu alikuwa na hasira, alikuwa na nini, kila kitu kinapotea.
Mm. Zinaisha.
Kwa sababu kakutana na vitu vizuri bwana anavyovipenda.
Bwana. Mm.
Wanawake, unampenda sana mume wako, hakikisha unampikia chakula ambacho anakipenda.
Mm.
Lakini pia mwanamke, kama unampenda sana mume wako, unaambiwa kila unapoenda mahali unapaswa kuomba ruhusa.
Mm.
Unajua kuna tofauti kati ya kuomba ruhusa na kuaga. Wanaume wanaaga.
Eh, bwana natoka sasa hivi.
Naenda kazini.
Mm. Naenda kuangalia mpira.
Naenda, yes. Lakini sisi wanawake unatakiwa kwenda kumwambia mume wangu, aye, yes, hivyo hivyo, baby, darling, nataka kwenda naomba kwenda kumsalimia mama.
Eh. Babe. Mm, mm.
Akikataa, amekataa.
Bwana we. Hutakiwi kubisha.
Hapana, kubishana sio kweli. Kuna njia nyingine nzuri za kufanya mazungumzo, lakini kubishana hamtafika sehemu.
Mm.
Wewe ukishakuwa mwanamke, manake umekubali wewe ni mwanamke tayari uko chini.
Mm. Mm.
Kama unataka kwenda mahali, hata kama sio jambo la msingi sana, muombe tu ruhusa. Hata kama tena watu wanafikiri unatakiwa kuomba ruhusa mumeo akiwepo hapo hapo. Hata kama hayupo, mpigie simu.
Mm.
Mume wangu, naomba
We mwanaume kuniweka ndani kama nisitoke.
muombe ruhusa, mume wangu haupo nyumbani lakini naomba ruhusa, nataka kumsalimia mama fulani, labda ana kitu fulani.
Mm.
Mume anatoa ruhusa akiwa nyumbani, inampa ile manpower sana. Anajua kwamba mke wangu yani hivi simuoni, kwa sababu kuna vitu unaweza tu ukafanya bila yeye kuona, lakini wewe umeamua kumshirikisha, kudhihirisha ule wanaume wake kwamba upo chini yake.
Mm. Okay. Mm.
Unampenda sana mume wako na unamfanya endelee kujisikia kwamba yeye ni mwanaume.
Mm.
Lakini pia namba hii, kitu kingine amesema kama unamshirikisha mumeo kipato chako.
Mm.
Kumshirikisha, lakini jamani, sio sasa nije nikwambie bwana mi naingiza laki ngapi hii uanze kuniambia tufanyie 1 2 3.
Yaani mi tu niwe najua basi.
Uwe unajua, kwa sababu unajua kila familia zina taratibu zao. Kuna watu wana taratibu kwamba tukishapata pesa mwisho wa mwezi, wewe ya kwako hii, ya kwangu hii, tunataka kufanya jambo fulani.
Eh. Mm.
Kwako itatoka hii, kwangu itatoka hii. It's okay. Lakini sio nimefanya kazi sasa kwa sababu yeye ndo mwanaume inabidi ile mshahara yote nikampe yeye.
Mm.
Sio hiyo, ila tu ni kumshirikisha awe anafahamu kwamba kipato chako ni kiasi gani.
Ajue tu. Mm.
Kwa sababu hata hivyo ndani ya familia saizi wote tunatakiwa kushiriki kuhudumia familia.
Ndio.
Lakini kitu kingine unaambiwa kama mwanamke mumeo akiwa anaumwa au anapitia nyakati zozote ngumu, unaumia.
Mm.
Yaani huko uliko unaumia sana.
Ah. Okay.
Unampenda sana mume wako. Yaani huna raha.
Yaani kazini huna raha nini? Ah, mume wangu bwana ana shida hii na hii.
Kesho inafika hapa unamkuta Konso sura yake imebadilika kabisa. Unajua ana shida.
Bwana we, bwana bwana.
Konso una shida gani? Anakuambia mume wangu ana mafua.
Eh. Eh, jamani. Ah, usiku hajalala kabisa.
Na unampigia bebi kulala usiku, basi tafuta muda hata upumzike.
Mm.
Maanake unampenda sana, unajali sana kuhusu afya yake.
Unampigia pigia simu vipi bado tu? Umekula tangawizi?
Umekunywa dawa.
Eh, kamwone daktari.
Lakini kuna watu hata hawateseki wanaume zao kama wanaumwa, wanateseka.
Ah, lilisema linaumwa lile litakuwa limepona bwana.
Au alisema anaenda hospitali, atakuwa ameenda kwa wanawake zake. Si ndio hizo kauli za wanawake zipogo hivyo.
Eh. Mm, mm, mm.
Ukiona roho yako haiumii mume wako anapokuwa anapitia changamoto fulani kiafya, kiuchumi, kivyovyote, wewe umpende mumeo.
Mm, mm. Da.
Kama unampenda, huyo ni soulmate wako. Unaelewa soulmate, yani nafsi inaumia popote ulipo, popote alipo.
Mm. Mm.
Lakini pia unaambiwa kama unampenda sana mume wako, yani ukitaka kujua kama unampenda sana mume wako, kwa siku unamtumia jumbe za kimapenzi zaidi ya 3.
Mm. Mm.
Sio kwa sababu tulionana asubuhi basi sitaki kukusalimia tena kwa kutumia meseji.
Mm.
Hapana, tunataka kumtumia meseji, unampenda nyingi, makopa kopa kama unaweka na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio.
Na siku hizi jumbe za kimapenzi ziko nyingi sana, unaweza tu hata ukaenda ukakopi mahali, tumie mpenzi wako, zile zina alert, yani hata anapotamani kufanya jambo fulani baya anakumbuka kabisa mimi niko responsible kwa mtu fulani.
Mm. Okay.
Jitahidi, sio kwamba hakumbuki, lakini mfanye awe anakuwaza tu muda wote.
Mm.
Lakini pia Unajua kama unampenda sana mume wako kama unafanya majukumu yako yote bila kuamrishwa. Mfano, mume asubuhi anaamka, anakuta chai ipo tayari, nguo zake zimeshaandaliwa, zimepasiwa.
Mm.
Hivi unajua ni rahisi sana kumfahamu mwanaume anayeishi bila mwanamke ama anayeishi na mwanamke ambaye hamjali.
Ni kama mimi hivi.
Ni rahisi sana.
Mm.
Sidhani kama wanaume wanaoishi peke yao wana utaratibu wa kwamba kesho nitavaa nguo hii, Jumatatu nitavaa hii.
Mm.
Wana utaratibu wa kunyosha kila nguo, wana utaratibu wa kwenda saluni mara nyingi, wana utaratibu wa kufua viatu mara kwa mara. Sidhani. Ndio maana huku nje mwanaume fulani akiwa anaonekana kwenye appearance fulani mbaya, huwaga tunauliza mke wake ni nani.
Mm.
Yani vile wewe ambavyo unapendeza, unaonekana, una muonekano, unanukia, uko vizuri, umenyosha shati kila siku, tunafahamu nyuma yuko mama fulani. Hamna mwanaume ambaye anakaa mwenyewe anajitunza hivyo. Ni mara chache sana, labda kama kuna sheria kazini kwamba lazima mvae nguo fulani za kunyosha.
Mm. Uwe smart nini?
Yes, lakini hivi hivi ni rahisi sana kumnoti mwanaume ambaye anakaa peke yake. Kwa hiyo mwanamke ambaye anakufanyia kila kitu chako, anatimiza majukumu yake yote bila kuambiwa,
Mm.
yani unampenda sana mume wako kama unamfanyia, unataka kumfanyia kila kitu hata kama hajakwambia, unampenda sana mume wako. Lakini kitu kingine, mwanamke ambaye ana wivu na mume wake.
Wivu ndo kila kitu.
Yes.
Mm.
Yani ukiona wewe ni mwanaume, mkeo kakuona mahali unakunywa, sijui uko na wanawake wengi na vyovyote vile, haja kuuliza, yuko tu na maisha yake,
Ah. Liache bwana, litarudi tu hilo.
atazunguka atarudi nyumbani, hapo hamna mapenzi.
Mm.
Lakini yule mwanamke ambaye ana react kwenye kila sehemu ambayo anahisi pana hatari, anakupenda sana.
Mm. Wow.
Kwenye mahusiano yoyote yale wivu ni lazima, haswa haswa kama unampenda, japo tunashauriwa sana kuwa na kiasi kwenye wivu.
Mm. Okay.
Lakini kitu cha mwisho tumeambiwa kama huwa unamkumbusha na kumshurutisha kuhusu mambo ya ibada.
Mm. Mm.
Unampenda mumeo duniani, unataka kumkuta mbinguni.
Mm.
Kumbushe pia kuhusu kusali. Mungu yupo unajua, na hiyo inajulikana.
Sema wale wanawake wanaokumbusha kusali, wanakuwa tu wanakalika vibe fulani, unaona kabisa.
Una enjoy, unaona wife materials ndo huyu hapa.
Ai, jamani, si ndo huyu? Baby, it's time to sorry.
Tuamke. Ndio, kama mwanamke wako anakufanyia hivyo vitu vyote ambavyo vingine vingi tumevimention hapo, basi mwanamke wako anakupenda sana.
Eh,
Lakini pia wewe mwanamke kama unafanya haya ambayo tumeongelea hapa, hata kama hukuwa unajua, basi tunakuinform kwamba unampenda sana mume wako na hutaki apotee.
eh.
Yani unamuinform mwanaume aende mpaka kanisani ama msikitini, yani unampenda huku unataka kuona naye mpaka mbinguni.
Noma sana. Mm. Yaani hata kuta umelala, amka umesali, nakujua hujasali, mtu sali. Hata kama umesali tu unapata nguvu ya kuamka usali mara ya pili. Eh, tusali bwana, watoto hawa na wenyewe inabidi wajifunze. Eh.
Ni wazo zuri.
Jumapili unaenda wapi? Kwani umelala? Eh, twende bwana kanisani. Ijumaa ile twende tukaswali. Ah, anakumbusha zile swala tano zote unazipitia.
Nishaiona tamaa yako ilipo ikawa.
Ah.